Serikali ya Tanzania imesema sampuli zilizopimwa katika maabara yake ya kitaifa kutoka mkoa wa Kagera kaskazini magharibi mwa nchi hiyo hazionyeshi maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa Marburg. Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema wizara ilichukua hatua ya kutuma jopo la wataalamu ili kukusanya sampuli na kufanya vipimo vya maabara. Zaidi na Florian Kaijage.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Afya ya Tanzania imeuhakikishia umma kuwa mifumo ya ufuatiliaji wa magonjwa nchini humo imeimarishwa ili kuhakikisha wanabaini hali hatarishi na kuchukua hatua haraka dhidi ya tishio lolote la kiafya. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kufikia Januari 15, vipimo vya sampuli zilizochukuliwa vilikuwa hasi. Jumanne Januari 14, Shirika la Afya Duniani WHO lilionya kuhusu mlipuko mpya wa virusi vilivyoshukiwa kuwa vya ugonjwa wa Marburg ambao kwa dalili unashabihiana na Ebola, ikisema watu 8 walikuwa wamefariki dunia. Ilisema kulikuwa na jumla ya wagonjwa 9 walioshukiwa kuambukizwa virusi hivyo mkoani Kagera katika wilaya za Biharamulo na Muleba. WHO iliripoti kuwa wagonjwa wakiwemo watumishi wa afya walikuwa wametambuliwa na walikuwa chini ya uangalizi. Ugonjwa huo unaoenea kwa haraka, dalili zake ni pamoja na homa, maumivu ya misuli, kuhara, kutapika na wakati mwingine kifo kutokana na mgonjwa kupoteza damu kwa wingi. Tanzania ilikumbwa na mlipuko wa kwanza wa Marburg Machi 2023 katika wilaya ya Bukoba na kuua watu 6 na kudumu kwa takriban miezi miwili. WHO ilionya kuwa bado kulikuwa na hatari ya mlipuko wa sasa kuenea katika maeneo mengine ya kikanda kwa sababu mkoa wa Kagera una shughuli nyingi za watu wanaovuka mipaka kutoka au kuelekea katika nchi za DRC, Uganda, Burundi na Rwanda. Desemba 2024, Rwanda ilitangaza kutokuwepo tena kwa Marburg nchini humo baada ya watu 66 kuambukizwa virusi hivyo na 15 kati yao kufariki dunia.
Ni Florian Kaijage.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema mlipuko wa ugonjwa unaoshukiwa kuwa ni Marburg umewaua watu 8 katika eneo la vijijini kaskazini magharibi mwa Tanzania. Saumu Njama na taarifa ya kina.
Kupitia taarifa, mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema wanafahamu kwamba kufikia sasa kuna visa 9 vya watu walioambukizwa ikiwa ni pamoja na 8 waliokufa, na wanatarajia visa vya maambukizi kuongezeka katika siku kadhaa zijazo wakati ufuatiliaji wa ugonjwa huo unaendelea. Hata hivyo, WHO imesema chimbuko la uwezekano wa mlipuko wa ugonjwa huo kwenye mkoa wa Kagera ulioko kaskazini magharibi mwa Tanzania bado halijatambuliwa. Lakini tangazo hilo linajiri chini ya mwezi mmoja baada ya WHO kutangaza mlipuko wa miezi 3 wa Marburg katika nchi jirani ya Rwanda. Kama Ebola, virusi vya Marburg husababishwa na popo na husambaa kwa binadamu kwa kugusana kwa karibu na majimaji ya mwili wa watu walioambukizwa au eneo lililoguswa na virusi hivyo kama vile kitanda au mashuka yaliyotumiwa na mtu mwenye maambukizi. Bila ya kupata matibabu, Marburg inaweza kuwa na athari mbaya kwa hadi 88% miongoni mwa wanaougua ugonjwa huo. Dalili zake ni pamoja na homa, maumivu ya misuli, kuharisha, kutapika na wakati mwingine kifo kutokana na upotezaji mkubwa wa damu. Hakuna chanjo iliyoidhinishwa au matibabu ya Marburg. WHO imesema tathmini yake kuhusu hatari ya ugonjwa unaoshukiwa kwa Marburg Tanzania uko katika ngazi ya kitaifa na kikanda, lakini bado haujafikia kiwango cha juu kimataifa. Mamlaka zinazohusika na masuala ya afya nchini Tanzania bado hazijatoa tamko lolote kuhusu ugonjwa huo. Mlipuko wa Marburg nchini Rwanda uliripotiwa kwa mara ya kwanza Septemba 27 mwaka 2024 na kutangazwa kumalizika rasmi Disemba 20. Maafisa wa Rwanda waliripoti jumla ya vifo 15 na visa 66, na wengi walioathirika ni wafanyikazi wa huduma za afya ambao waliwahudumia wagonjwa wa kwanza. Mkoa wa Kagera ambao unapakana na Rwanda ulikumbwa na mlipuko wa kwanza wa ugonjwa wa Marburg mnamo Machi mwaka 2023 uliodumu kwa takriban miezi miwili na kusababisha visa 9 vya maambukizi na kuwaua takriban watu 5. Shirika la WHO pia linakadiria hatari ya kikanda kuwa juu kutokana na eneo la kimkakati la Kagera ambalo ni kama kitovu cha usafiri chenye watu wengi wanaovuka mpaka kwenda Rwanda, Uganda, Burundi na Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia mtandao wa X, mkuu wa WHO amependekeza nchi jirani ziwe macho na zijitayarishe kudhibiti kesi zinazowezekana, akisisitiza kwamba hajapendekeza vikwazo vya kusafiri au kibiashara na Tanzania kwa wakati huu.